Mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdul Malik Molel amesema sasa ni wakati wa Tanzania kutumia fursa za nafasi za udhamini wa masomo nchini India kusoma masomo yenye tija na faida kubwa, hususan udaktari, ikiwa ni India ndio nchi duniani iliyobobea katika taaluma hiyo pamoja na masuala ya teknolojia kwa ajili ya kujenga Tanzania ya viwanda kuvutia wawekezaji. Mollel ametoa kauli hiyo wakati wa maonyesho ya vyuo vikuu vya nchini India iliyofanyika katika ubalozi wa India jijini Dar es Salaam, yanayotoa fursa za udhamini wa Tanzania kusoma nchini India. Tema Luge Kasuga anasimulia zaidi.
Tanzania inapata nafasi 25 kati ya nafasi 5,000 duniani kote za udhamini wa masomo nchini India. Lakini mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link yeye anaeleza kwa kina kuhusiana na Watanzania kuchangamkia kusoma katika vyuo vikuu nchini India.
Tusiende kusoma vitu ambavyo hata university zetu humu ndani hivi vitu viko free na havina tatizo. Tukimbilie nje kuhakikisha kitu gani ni high demand kwenye nchi ambacho vijana watakaporudi basi watakuja kuwa ni tija na furaha katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu, hasa kwenye upande wa medical causes. Wahindi ndio the leading in the world.
Tanzania imeweza kubahatika kupata nafasi 8 kwa mwaka huu 2017 za udhamini wa masomo kwenda nchini India wanafunzi. Lakini mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu yeye anaweka bayana viwango vya kuweza kupata nafasi kusoma nchini India.
Kwa hiyo isije wakaenda kule, wameenda na E2, wenzetu wanapokea E2, lakini wakirudi kule, wakija huku E tulishaifuta. E hatuihesabu katika kuingilia chuo kikuu. Kwa hiyo tunaanzia D2 na kuendelea. Na ndio maana nikatoa hiyo ari kwamba wahakikishe wanawachukua wale wenye D2 au 4.0 na kuendelea ili wakasome kwenye vyuo vyao.
Leo kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wazazi pamoja na wanafunzi mbalimbali kuja kuangalia nafasi za kupata udhamini wa masomo nchini India, ambapo leo vyuo vikuu nchini India vinafanya maonyesho kwa siku nzima. Lakini tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wanafunzi aliyeweza kusoma nchini India, lakini mwingine amepata nafasi ya kwenda kusoma nchini India kwa mwaka huu 2017.
Kuna library nzuri, vitabu vizuri. Sababu kubwa ni nini ambacho kimekupeleka taifa la India kama wewe Mtanzania? Umeenda kusoma, nenda kasome.
Mimi naenda kupigana kama Mtanzania aliyetumwa, ametumwa vitani. Siendi kama mimi mwenyewe, naenda kwa my country, kwa ajili ya nchi yangu binafsi.
Balozi wa India nchini Tanzania anasema Watanzania wamekuwa marafiki wa nchi ya India kwa muda mrefu sasa, na nafasi ambazo wanazitoa basi wazichangamkie ipasavyo. Lakini nafasi hizi zimekuwa chache, na amesisitiza kuongezeka kwa wanafunzi wanaoomba udhamini wa masomo nchini India kutawafanya wao kuongeza idadi kubwa zaidi kama nchi nyingine ambao wanapata takriban nafasi 800. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga.